Maisha yetu. Umekuwa mwema kwetu Bwana, umekuwa mwaminifu kwetu Jehova. Oh, tupate sababu, kila mmoja apate sababu usiku wa leo kukuabudu wewe Mungu uishie na milele. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Tunakuinua Jehova na tunakutukuza Mwana wa Mungu, maana wewe ndiwe ustahili. Pokea sifa zote Baba, uinuliwe, uhimidiwe na utukuzwe milele. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tukiamini. Amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu usiku wa leo. Tunapoingia katika kipindi kingine, tuko na timu ambayo imekaa bado haijapanda katika madhabahu haya, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya ndugu yangu Isaac ambaye Mungu amemtumia. Nimemwambia baada ya hii ikitoka naye anatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Naomba nimkaribishe Isaac, watachukua kutoka hapa mpaka kuendelea.
Amen.
Hivyo kuwa tayari na Bwana wa mbingu awabariki. Amen. Karibu Isaac. Amen. Karibu sana.
Pigie Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Nataka nisikie shangwe na vigelegele. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Moyo wangu unasikia kumfurahia Mungu kwa sababu yako na yangu kuwa hapa usiku wa leo. Haijawa jambo la kawaida. Labda niseme ya kwamba kuna mambo mengi usiku wa leo ungeyafanya, lakini umesikia kuja kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ametubariki na waimbaji wengi ambao ningependa kila mmoja wetu, kuna wapigaji vyombo wengi, na ningependa kila mmoja wetu kama jinsi nilivyoahidi katika upangaji wa kesha hii, kila mmoja apate nafasi ya kutubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na marafiki wengi. Naomba nimpate tu mikono ya rafiki zangu North Coast. Oh, karibuni sana, karibuni sana. North Coast tuko na Masi, atawapatia challenge wasichana ambao hawajui kucheza vyombo. Masi, karibu. Tafadhali Masi. Masi ni rafiki yangu kwa muda mtu mfupi na she's a good drummist. So nilikuwa naomba atuonyeshe tu I worship kwa drum set. Babangu tashirikiana na huyu dada na pia tuko na kijana wangu pale anaitwa Karisa ambaye ni kijana wetu hapa kanisani, ni mpigaji ngoma mzuri. Na naomba nimpate ndugu yangu Jackson Saro. Niko naye hapa kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia bandi yangu pamoja na ndugu yangu Julius Charo, yeye ndo amekuwa akituchezea pesa, amekuwa baraka sana. Jackson Saro, tafadhali na kuomba uje tu kwa muda huu mfupi tuabudu na wewe. Najua unataka uondoke uende popote pale ulipo. Jackson Saro, naomba uje. Katika mkesha huu tumebarikiwa na ndugu yetu Julius Charo aka Narilikwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Na pia tuko na ndugu yangu Samuel Tsuma. Najua wengi mtajiuliza ni nani, lakini nyimbo zake najua mmezisikia, mmeziimba sana. Na kuamini Bwana Yesu hujawahi kushindwa. Mmewasikia hii? Basi huyu yuko hapa leo na atawabariki katika madhabahu hii. Naomba Masi kwa kwangu kidogo umpumzishe mwanangu washe hapa. Jackson Saro sijui yuko wapi, maanake nimeita hili jina masaa mengi sana na natarajia awe amefika hapa. Yuko wapi? Jackson, naomba nishikie tu bezi umpumzishe ndugu yangu, ile bezi nimesikia inaumiza sana. Tafadhali umsaidie ndugu yangu Alphonse. Wewe usituletee fitina. Mungu akubariki. Nicodemus atakupumzisha baadaye wakati wa praise, lakini tunaomba tu ukae hapo.
Kwa sababu Bwana amekusukuma kuja katika mkesha huu. Najua kuna wengi ambao kuna mambo mengi ambayo yamewafunga. Mimi ombi langu ni kwamba usitoke kama jinsi ulivyoingia. Bwana akubadilishe, akufungue kabisa, akupatie upenyo kwa kila kitu ambacho unakiwaza. Sijaeleweka. Iwapo kunayo huzuni yoyote ambayo unaihuzunikia sahihi, kama kunayo dhiki ambayo imekusababisha maisha yako yamekosa amani, Bwana akupatie faraja. Kama kuna mtu anateseka na school fees, Bwana atoe hizo school fees mahali zilipojificha. Hallelujah. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufanani na kitu. Mwambie tena, wewe ni Mungu mpasua bahari. Nataka nisikie hizo sauti za watu wa Mungu, haufananishi. Nasema wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishi. Hebu tena mwambie wewe ni Mungu mpasua bahari, Linganishe na nani Yesu? Unastahili Bwana. Oh yes, Lord. Unastahili Bwana. Yes, Jesus. Unastahili Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mwinulie Bwana mikono. Glory, glory to Jesus. Hallelujah. Sing hallelujah. Hallelujah. Glory. Sing hallelujah. Mwinulie Bwana sauti yako. Glory to Jesus. Hallelujah. Heshima na utukufu ni zako Bwana, wewe Mungu wa pekee. Katika kitabu chako kitakatifu Yohana 17 unasema tukujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, ili tupate uzima wa milele. Unastahili Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Sing hallelujah. Kuna kitu nataka umwambie Mungu, kitu tumwambie Mungu ya kwamba katika mkesha huu nimekuja, naomba nikutane na wewe, naomba nisikie sauti yako, naomba nikuelewe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau.
Bwana, unastahili Bwana kupokea utukufu, heshima na thamani zako. Tukulinganisha na nani Jehova Shama? Majina yote mazuri ni yako. Unaitwa Jehova Shama, unaitwa Jehova Elohim. Oh, Adonai. Oh, yes.
Yesu. Unastahili Bwana. Tukulinganishe na nani Bwana? Tukulinganishe na nani Jehova Sama? Yesu wa pekee. Tumekutambua ya kwamba wewe si Mungu kama miungu mingine. Miungu mingine wanabaki kuwa kazi za wanadamu, lakini wewe unabaki kuwa Mungu maishani mwetu. Ruhusu moyo wako mpatie Bwana ibada iliyo katika roho na kweli. Oh, Yesu. Naomba tumwinulie Bwana mikono tunapoenda katika wimbo huu. Nasikia tumwambie Bwana unastahili. You are Alpha and Omega. We worship you. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, Lord. Hallelujah. Just come again, your word. You are Alpha. We worship you. Say again, you are Lord, you are Alpha. Alpha. We worship you, Lord. Hey, we give you all. Hey, we give you all. Nataka nisikie shangwe na vigelegele. Mpigie Bwana vigelegele vya uhakika. Unastahili Bwana. Wapendwa, nataka nikwambie hivi, utakapojua siri ya kumwabudu Bwana, hapo ndipo palipo na chemichemi za uzima.
Mbona Mungu alinipa ndugu yangu? I have my brother. Niko na ndugu yangu unaowaweza kuwaita ndugu. Kama ni huduma wapo, kama niko shidani mbona wapo tu. Oh, Mungu tukwambie nini? Ewe Mungu unastahili. Oh yes.
Hebu mwambie tena hayo maneno. Mwambie tena, nasikia chemichemi inazidi. The King of Glory is here. The power of God is here. Shout hallelujah to Jesus. Hallelujah. Naomba tu ndugu yangu huyu, bariki tu watu wa Mungu. Hatufai mbele zako Bwana. Wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, wewe. Tunaomba nguvu zako kwa ajili ya kundi lako hili Bwana. Kanisa lako liko hapa Bwana usiku wa leo. Linakutarajia wewe Bwana. Kupitia sisi Bwana tunaomba Baba. Oh, Mungu akutane na wewe Bwana. Hatustahili, sisi ni watu, sisi ni wanadamu wenye mwili kama wao, lakini nakupendeza ewe Bwana. Tuko mbele ya kanisa lako ili tuliongoze kanisa lako kukuabudu. Bwana, tembea katikati yao. Bwana tembea, Bwana tembea katikati ya kanisa lako. Oh Yesu.
Najua tumekuja usiku wa leo. Ninaomba uwe na tamanio moja tu ndani ya moyo wako. Zaburi amesema njooni tumwabudu na tusujudu. Sasa kama umepata nafasi ya kuja, maana ni maelfu ya wengi waliotamani kuja, lakini kwa njia moja ama nyingine hawakuweza. Angalia, umepatikana kati ya wengi ambao wametamani kuja siku ya leo. Umeitikia mwito huu wa njooni tumwabudu na tumsujudu.
Oh yes.
Najua saa nyingine umejilazimisha kwa sababu labda unahisi katika mwili wako kuna maumivu, kuna ugonjwa fulani. Lakini hata hivyo, bali ya ugonjwa na maumivu yote haikukuzuia usifike katika mkesha huu.
Oh yes.
Natamani ukafungua moyo wako tunapomwabudu Bwana usiku wa leo. Uwe ni usiku wa kumbukumbu. Uwe ni usiku wa kumbukumbu ya kwamba katika mikesha yote ambayo umeshawahi kuingia, Leo ukawe kumbukumbu juu ya maisha yako. Inua mikono yako miwili juu. Tamwambia nini nikimwona?